Hey, shalom shalom mtazamaji wa JEM Gospel Online TV. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe akikulinda na kukutunza. Basi wakati huu nimekuja tena mbele yako kwa ajili ya maneno ya Mungu machache ambayo taenda kujifunza na nina uhakika baada ya kujifunza hilo neno la Mungu litatutoa hatua moja kwenda nyingine na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Basi kabla ya yote tutaenda kumshukuru Mungu alafu tutaenda kuendelea kujifunza maneno yake. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena ambao tuko mbele zako Bwana. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na pamoja na mimi. Ninaomba ukafungue fahamu zetu na akili zetu ili tuweze kujifunza maneno yako na yakaweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Baba, ninakushukuru nikiamini unaenda kututendea katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leo tutaenda kujifunza maneno ya Mungu yanayohusiana na kupata utulivu. Unajua swala la utulivu ni swala la msingi sana kwenye maisha ya Mkristo. Kwa sababu unapokosa utulivu ni vigumu sana kutunza nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini unapopata utulivu inakurahisishia sana ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako kuendelea kuwa na wewe vizuri. Sasa ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 30 mstari wa 15, Biblia inatuambia, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Mungu atusaidie. Kwamba Biblia inatuambia nguvu zetu zitakuwa katika kutulia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nguvu zetu zitakuwa katika kutulia. Sasa hapa kuna mambo mengi kabisa naona anasema kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, lakini katika kutulia na kutumaini. Mungu atusaidie, nguvu zetu zitakuwa hapo, kwamba tunapopata utulivu wa kukaa na kutulia na kulitafakari neno la Mungu, nguvu zetu kama Wakristo zinaongezeka za kiroho. Lakini pia na pale ambapo tunalitumaini neno la Mungu, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu inaendelea kuongezeka na kukua zaidi na zaidi. Lakini ni vizuri tukapata kwanza kutulia. Sasa utulivu ninaozungumzia hapa ni utulivu haswa wa kimwili, lakini utulivu wa kiroho. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa tunapokosa utulivu hatuwezi kuperform vizuri mambo yanayohusiana na Mungu. Lakini tunapopata utulivu vizuri, yale mambo ya kimungu yaliyoko ndani yetu yanaweza yakafanya kazi. Na hii ni silaha kubwa sana ambayo adui anaitumia kutunyima utulivu. Kwamba ukishafanikiwa kumnyima Mkristo utulivu, umefanikiwa kupunguza nguvu iliyoko ndani yake. Na utulivu unakuja unaweza ukaja kuwa mwingi sana unapopata utulivu. Lakini unapokuwa Mkristo mzuri, adui pia anaweza akaitumia silaha hii ya kukunyima utulivu ili kukutoa kwenye mstari ambao Mungu anataka ukae. Mungu atusaidie. Sasa na unaona silaha ambazo zinaweza zikatumika sana ni kumtoa mtu kwenye utulivu, yanaweza yakawa ni maneno ambayo yanakuhuzunisha. Mungu atusaidie. Unaweza ukawa ni uchokozi, vinaweza vikawa ni vitu kadha wa kadha ambavyo vinaonekana kwenye maisha ya kwako, vinaweza vikakusababisha ukakosa utulivu wa roho, nafsi na mwili. Mungu atusaidie. Na adui akijua huyu bwana ni mtu wa kukasirika sana, ili niweze kumnyima utulivu ni lazima nimletee watu watakaomfanya akasirike.
Akijua huyu mtu maneno yanamsumbua sana moyo wake, ataleta watu wa kukusababisha, wataongea mambo ambayo yatakusababisha moyo wako uvurugike, alafu ule utulivu wa kimungu ukosekane kwako, ili mishale ya adui iweze kupenya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba tunapata utulivu, kwa sababu katika kupata utulivu hapo kunatusaidia sisi ile nguvu ya Mungu kuweza kufanya kazi vizuri kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kukosa utulivu kunaweza kukawa ni mlango wa adui ambao anaweza akautumia kuleta vitu ambavyo vitafungua mlango wa kusababisha wewe ushambuliwe. Mungu atusaidie. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 49:23 anasema habari za Dameski, Hamathi umetayarika na Arpadi pia, maana wamesikia habari mbaya, wameyeyuka kabisa. Huzuni iko baharini, iko baharini, haiwezi kutulia. Unaona kwamba hao watu wamesikia habari mbaya. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hizi habari mbaya zimewafanya wawe na huzuni na bahari haiwezi kutulia. Hapa alikuwa anazungumzia bahari kama moyo. Ndio maana ukisoma Isaya 57:20 anasema bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na taka. Mungu atusaidie. Sasa ina maana bahari yenye utulivu ni sawa na moyo wa Mkristo ambao umepata utulivu mzuri. Mungu atusaidie. Lakini bahari iliyochafuka ni sawa na moyo wa mtu ambaye ni mtenda dhambi. Kwa hiyo unapozisikia habari mbaya kwenye maisha yako, kwenye maisha ya kwako ya kila siku, yanaweza yakakuletea huzuni, na ile huzuni inakusababisha ukose ule utulivu wa kimungu ndani yako. Sasa na ukishakosa utulivu wa kimungu ndani yako, mishale inaweza ikaingia kiurahisi ya adui na ikakufanya udhoofike kiimani au kiroho. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4-11 anasema tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Mjitahidi kutulia. Sasa anapozungumzia kutulia na kujitahidi, ujitahidi kutulia, Mungu atusaidie, ni kuangalia yale mambo yoyote ambayo yanaweza yakakusababisha ukose utulivu, uyaondoe yatoke mbali au yaachilie. Mungu atusaidie. Biblia inasema kwa sababu sisi ni barua tunasomwa na watu wengi, zile dhambi zinazotuzinga kwa upesi tuziondoe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama unajua kabisa mimi nikipokea maneno yanauhuzunisha moyo wangu, yananifanya nikose utulivu wa kiroho, basi jaribu kukwepa maneno. Ukijua ni hasira hivyo hivyo, jaribu kukwepa ili uweze kupata utulivu wa kimungu, na utakapopata utulivu wa kimungu, maisha yako ya kiroho yatakuwa na kukua na kukua. Mungu atusaidie. Lakini pia pata muda wako binafsi wa kukaa na kulitafakari neno la Mungu. Kama Biblia inasema mtatulia vitandani mwenu na kulitafakari neno la Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tulieni vitandani kwenu na mtafakari. Mnatafakari nini? Neno la Mungu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo pata muda binafsi kwenye baada ya shughuli zako, umerudi nyumbani, tafuta hata robo saa au dakika 30, tafakari neno la Mungu. Kaa, pata utulivu, kwa sababu hapo ndo kwenye nguvu yako. Mungu atusaidie. Kiri neno la Mungu kwamba nayaweza mambo yote katika yeye aniwezeshaye, sintaogopa. Mungu atusaidie. Kila silaha itakayofanyika juu yangu itafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka kunihukumu nitahukumu kwa mkosa. Unaanza kukiri yale maneno ya Mungu na kuyatafakari. Sasa unapoanza kufanya vile, unaanza kupata nguvu ya Mungu inaongezeka, kwa sababu umepata utulivu. Mungu atusaidie. Kwepa maneno ambayo yatakusababisha ukose utulivu, ili bahari yako iendelee kuwa safi, uendelee kuwa na utulivu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini usipojibidiisha kutafuta utulivu, nguvu ya Mungu haiwezi kufanya kazi vizuri ndani yako. Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 119 mstari ule wa 165 anasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Mungu atusaidie. Unaona, anasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana jambo la kuwakwaza. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, hakikisha kila kwazo linalokuja kwenye maisha yako unajua jinsi ya kulisolve ili kutokupoteza ule utulivu ulionao, na kwa sababu hutapoteza ule utulivu ulionao, na nguvu ya Mungu itaendelea kuwa na wewe. Lakini ukikubali kupoteza ule utulivu ulionao, ina maana na nguvu ya Mungu inaweza ikapungua. Mungu atusaidie. Mungu. Kwa hiyo hakikisha linapokuja jambo lolote, Biblia inasema wanaoishika sheria ya Bwana wana amani nyingi, wala hawana la kuwakwaza. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nitawapa raha ndani ya nafsi. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama kuna mzigo umekuja wa maneno, unaupeleka pale msalabani, unautua, alafu amani ya Kristo inakaa ndani yako, unaendelea kuwa na utulivu, unasema hata hili litapita, kwa sababu Mungu niliye naye ni mwaminifu, atanipitisha hapa, na nimeshamkabidhi, nimelipeleka msalabani. Kwa hiyo mimi moyo wangu ni mweupe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Anasema kwa kurudi na kutulia na kutumaini. Mungu atusaidie. Hebu nirudie mstari, anasema nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Mungu atusaidie. Nguvu zetu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Mungu atusaidie kwamba tunatumaini mambo yote Mungu anaweza akashughulika nayo. Yawe ni madeni ambayo yanakunyima utulivu na kutulia, unayapeleka msalabani. Iwe ni mume, iwe ni mtoto, iwe ni chochote ambacho kinaweza kikakusababisha ukose utulivu, unakipeleka pale msalabani, halafu wewe unabaki mweupe kabisa. Unamwambia Bwana, ninatamani moyo wangu utulie, nafsi itulie, akili zitulie. Halafu baada ya hapo utaanza kuona nguvu ya Mungu inaoperate. Halafu na shetani akishagundua umegundua kwamba utulivu, ukikosa utulivu yeye anapata nafasi ya kukushambulia. Akigundua umeligundua hilo kwamba mimi natakiwa niwe na utulivu. Mungu atusaidie kwamba tunaamini tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu ambaye ni Yesu Kristo, kwamba hata lije la namna gani, kwamba hili na lenyewe litapita, hili na lenyewe litapita, hata kama ulilisababisha we mwenyewe. Unapoenda mbele za Mungu ukatubu, ukamwambia naomba unisamehe, nipitishe kwenye hili, atakupitisha na nina uhakika utatoka tena ukiwa salama, alafu utaanza kupata yale ambayo Mungu anataka. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo anasema wana amani nyingi waipendao sheria, wala hawana la kuwakwaza. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka. Mungu atusaidie kwamba yale mambo ambayo unahitaji yaondoke kwenye maisha yako, hata kama unashindwa kuomba vizuri, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuyaombea, akusaidie kuyaombea ili yaondoke na uweze kupata utulivu vizuri. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini kwa kumalizia, naenda kusoma kwenye kile kitabu cha Luka 17:11 anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yanakuja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wa wadogo wao. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, basi msamehe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Unaona hapa kuna wanaoleta makwazo, wanaweza wakasababisha wakatumiwa na shetani kusababisha ukose utulivu, lakini wewe achilia, wasamehe. Alafu hakikisha moyo wako ni mweupe mara zote. Hakikisha moyo wako ni mweupe mara zote. Hakikisha moyo wako ni mweupe mara zote, na kwa kufanya vile utaweza kutunza ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, na utaweza kuperform kwenye kila eneo ambalo unahitaji ushindi kwenye maisha yako. Mungu atusaidie, Mungu. Lakini mara zote ninapomaliza kuhubiri napenda kusisitiza sana kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Unapolisikia neno lake alafu unalifuata, Mungu atusaidie, na yeye anakupa nguvu ya kukuwezesha kulifuata. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama umelisikia neno la Mungu, basi lifuate. Hakikisha yale mambo ambayo unaona yanakusababisha ukose utulivu yaondoe kwenye maisha, yaachilie, alafu mkabidhi Yesu Kristo ashughulike nayo. Alafu wepata utulivu wa kutulia kama vile mtoto mchanga ambaye anatulia kwa mama yake, kwamba akiamini kila kitu kinawezekana. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo na wewe tulia mbele za Mungu, kabidhi mahitaji yako, kabidhi mizigo yako, kabidhi kila jambo ambalo unaona linakusumbua, linakunyima utulivu na unaona linakuondolea nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Likabidhi mbele ya Mungu, afu mwambie Bwana, niko tayari, achilia nguvu yako juu yangu. Utaona unapoyakabidhi yale mambo mbele za Mungu, utaona Mungu anakuwezesha na anakupeleka hatua moja kwenda nyingine. Basi mimi sina mengi, Mungu akubariki na kutakia wakati mzuri sana. Utaenda kumshukuru Mungu kwa kifupi kwa ajili ya maneno haya, alafu utaenda kuyafanyia kazi na kujenge na kukuongoza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye amesikia maneno haya. Ninaomba ukamsaidia akayatendee kazi. Kila mizigo ambayo iko ndani ya maisha yake ambayo ameshindwa kuitua, katika jina la Yesu Kristo, leo ukampe nguvu ya kuitua, akaiweke msalabani ili aweze kupata nguvu ya kutulia na ushindi zaidi na zaidi kwenye maisha yake. Baba, ninakushukuru nikiamini wewe ni mwema, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi kama umependa mahubiri haya, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare au ukasubscribe, na kwa kufanya hivyo tutakuwa kwa pamoja tumeonyesha unahitaji. Basi Mungu akubariki na kutakia wakati mzuri. Tukumbukane